Kwa watu ambao wanakata mikoko, mimi ninadhani huu ni wakati sasa wa kukaa chini na kutafakari madhara ambayo yanatokeana na shughuli zao hizo wanazozifanya. Mimi nafikiri kwa kushirikiana na uongozi wa halmashauri, na tayari wameanza kuweka utaratibu wa kuilinda mikoko, ninadhani ni vizuri zaidi watu waendelee kuelimishwa faida za mikoko na madhara yale ambayo yanajitokeza pale ambapo hatuna mikoko, ili waweze kuelewa na kwa namna ile waache kabisa ukataji wa mikoko, kwa sababu wanapata faida ndogo tu ya kuuza mkaa, lakini kumbe baadaye wanaweza wakapata madhara makubwa ambayo yakawasababisha hata wakashindwa kuishi katika maeneo yao ambapo wanaendelea kuishi hivi sasa.
Mimi naitwa Priscilla Mhina, ni mkuu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika, lakini niko hapa nimemwakilisha pia mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni. Nimekuja kumwakilisha mkurugenzi na kuona kazi kubwa ambayo imeshafanywa na wafadhili FAO kutusaidia mradi huu wa kurejeleza mikoko ambayo ilikuwa imekatwa kwa kutumia na kuchoma mkaa. Sasa mradi huu ni wa kurejeleza mikoko ile iliyokatwa na kuotesha mingine, na tunashukuru kwamba imefanikiwa kwa kiasi kikubwa, japokuwa bado kuna eneo jingine ambalo halijaoteshwa bado mikoko, lakini tungependa na lenyewe pia lifanyiwe huo utaratibu, lioteshwe mikoko zaidi ili kuweza kukava eneo lote ambalo limeharibiwa kwa kuchoma mikaa. Na kama serikali tunashukuru sana kwa msaada huu, na tunashukuru pia kwa sababu hata jamii imepata uelewa wa jinsi umuhimu wa mikoko ulivyo katika maeneo yao.
Kwa majina naitwa Vuai Ali Mnubi, ni mkazi wa Kigamboni Tundu Songani. Napenda kushukuru serikali kwa kutuletea mpango wa upandaji wa mikoko. Kiukweli kama wakazi wa mji huu tulipata athari kubwa sana kitendo cha kukatwa hii mikoko. Ilifikia hatua tunakosa mvua, tunakosa baadhi, yani samaki wanashindwa kuzaliana, na hizo zote ni faida za miti ikiwemo hii mikoko. Kwa hiyo serikali jitahidi kutuletea mpango huo, kama wananchi tulishirikiana nao pamoja kwenye upandaji, na naomba waendelee kutuletea wadhamini, tutaendelea kushirikiana zaidi. Changamoto ndogo ndogo zipo, labda baadhi ya watu kuendelea kukata, tutajitahidi kama wananchi kulizuia hilo, maana wao wameanza kukata muda, ila sisi tumeanza kupanda sasa hivi. Kwa hiyo lazima tunani kwa taratibu, watapungua na mwisho wa picha wote tutawaelimisha, tutakuwa kwa pamoja, na nadhani koko itarudi kama zamani. Kwa kweli kwa sisi wananchi ambao tumeona zamani koko ilivyo na tunavyoona sasa hizi tunasikitika sana, ni hali mbaya sana. Kwa hiyo ombi langu wadhamini waendelee kutuletea fadhila hizi ili mradi tusiwe na hali mbaya, kwa sababu kama hivyo mmomonyoko unaendelea. Kwa hiyo huenda itafikia wakati bila kufanya kitu hichi maji yakafika hata sehemu za makazi, tutakosa samaki kwa wingi, tunalalamika samaki kwa wingi, kumbe tatizo ni hili hili, vitu vidogo tunadharau, lakini ni vikubwa kiupande wetu. Kwa hiyo kwa hayo machache nitumie fursa hii kuendelea kuomba serikali na wadhamini waendelee kutusaidia tena na tena, na sisi tutawapa supporter, sababu ni kwa ajili yetu, sio kwa ajili yao. Wao lengo ni kutusaidia sisi. Kwa hiyo ni muhimu kujitolea, wakiwa nacho asipokuwa nacho, tupo pamoja.
Huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.